Na leo tunamalizia katika tarafa ya tatu ya Kigamboni na tuko katika kata ya Kigamboni.
Lazima mpange na kuamua nyie wenyewe. Wanaotupa taka ni nyie wenyewe.
Tangu nimeanza ziara yangu mpaka leo tunamaliza, tumekutana na changamoto mbalimbali, lakini pia yapo mambo mazuri sana ambayo yamefanywa katika manispaa yetu ya Kigamboni.
Haijawahi kutokea mkurugenzi au mkuu wa wilaya kuja kwenye mtaa wangu pale Goba kukitupa kwenye mfereji. Ni sisi wenyewe, na wanapokuwa wanatupa tunawaona, lakini tunafanyaje?
Na hapa naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunatunziana siri, hatusembeani.
Kwa sisi manispaa ya Kigamboni tuna kata 9, lakini mpaka sasa hivi ninavyozungumza tuna vituo vya afya katika kata 5, lakini malengo yetu ni kwenda kuhakikisha tunajenga vituo vya afya katika kata zote.
Sasa kwa hali kama hiyo, mji wetu unaendelea kuwa mchafu, na moja ya sifa sehemu ambayo tulikuwa tunajivunia kimsingi na kwa juhudi za diwani, mnaona ni eneo la Kigamboni.
Lakini tuna hospitali yetu ya wilaya tumepokea fedha, lakini tumepokea fedha kwenye miradi ya elimu zaidi ya bilioni 5 ambako imewezesha kwenda kujenga shule zaidi ya 7.
Kigamboni ukiona kampeni nyingi zinakuja Kigamboni sababu ya upatikanaji wa ushirikiano wa diwani na watendaji wake na wenyeviti wa serikali za mitaa, lakini wananchi tunawaangusha viongozi, tunawaangusha kwa sababu wanapokuwa wanawaelekeza shughuli za usafi hampo tayari.
Lakini mbali na hivyo kuna mradi wa DMDP ambapo pia umegusa manispaa yetu ya Kigamboni ambapo tumepokea awamu ya kwanza ya asilimia 30 kilomita 39.5. Lakini vile vile katika sekta ya afya pia tunaendelea kufanya vizuri, miradi ya maji na kadhalika.
Na niwaambie tu kwamba usafi ni jambo la lazima, sio la hiari.
Sasa katika hii ziara yangu, changamoto kubwa ambazo tumekutana na changamoto nyingine ndogo ndogo binafsi ambazo tuliweza kuzitatua hapo kwa hapo, lakini changamoto kubwa sana ambazo katika zimejirudia ama zimeonekana katika mitaa yote ni tatu.
Yaani huwezi kuamua kuchafua kwa sababu tu umeamua kuchafua na stakabadhi uangalie. Hapana, haiwezekani hiyo, kwa sababu wewe unapoona uchafu hutaki kusogelea na ukauondoa nyumbani kwako, maana yake unampelekea jirani yako tatizo.
Kwanza kabisa, na wote mnafahamu kwamba Kigamboni tuna miundo mbinu ambayo sio mizuri kwa barabara.
Tungependa kila eneo liwe safi, na kwa sababu tumeshatengeneza mfumo wa uondoaji wa taka, ni lazima wananchi wote tukubali kujiunga kwenye mfumo na tukubali kulipia tozo ya taka.
Tuna shida sana ya barabara. Kwa wananchi wamelalamika sana kuhusiana na barabara, wametuomba sisi kama serikali tuone tunawasaidiaje kwa sababu barabara ni uchumi.
Usipotaka kulipia tozo ya taka, hakuna mkandarasi ambaye atafanya kazi ile bure.
Lakini na hapo hapo nimetangulia kusema awali tumepata fedha katika mradi wa DMDP ambao utafanya, lakini TARURA wamepata bajeti ambayo kidogo inaridhisha.
Ana vibarua wa usafi, ana magari, ananunua mafuta, iweje sasa yeye afanyie kazi bure?
Lakini na mimi niungane na wananchi Kigamboni tuna changamoto ya barabara.
Tunaomba tufikirie, tutambue tu kwamba swala la kukusanya taka kwa mkandarasi, swala la kufanya usafi kwenye eneo lako ni la lazima, na mfereji uliopo mbele ya nyumba yako unapaswa kuhakikisha kwamba ni msafi muda wote.
Niwaombe sana TANROADS kuiangalia Kigamboni kwa jicho la tatu. Kuna haja ya kutupa sisi special fulani. Katika wilaya 5 za mkoa wa Dar es Salaam ni Kigamboni peke yake ambayo ina changamoto kubwa ya miundombinu ya barabara.
Jukumu la serikali ni kuandaa miundombinu.
Lakini jambo lingine ambalo tumekutana nalo ni changamoto ya maji, na wananchi wamekuwa wakiuliza kwamba kuna mradi mkubwa wa Kisarawe 2 ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inakuwaje mpaka leo sisi hatujapata maji?
Tumeandaa miundombinu mifereji, hatukuandaa mifereji kwa ajili ya kutupia taka. Tumeandaa mifereji ili maji yanapokuwa kwamba yanajaa katika maeneo yale yaweze kuondoka. Sasa unapoyajaza taka yakiingia kwenye karavati yanaziba mfereji.
Lakini na nilivyokuwa naendelea kufika kwenye mitaa mingine, tumewaona DAWASA wakianza juhudi hizo za kupeleka maji, wamelaza mabomba, na nyinyi mtakuwa mashahidi ambavyo mmekuja huku mmeona.
Mvua zikinyesha maji yakiziba mfereji, maana yake yanatiririka kwenye magari.
Kwa mimi niliwasihi wananchi kuongeza subra, lakini hapa hapa niwaombe DAWASA waharakishe huo mchakato wa kuhakikisha maji yanawafikia wana Kigamboni wote.
Kwa hiyo tugeuze, tubadilike, tuwe wasafi ili hali iendelee kuboreka. Ni lazima kila mmoja anapoishi atunze afya ya jirani yake.
Tunatambua mradi wetu wa Kisarawe 2 hauipi maji Kigamboni peke yake, unaipa Kigamboni na wilaya nyingine na mpaka mikoa mingine.
Ni lazima pande zote za eneo unalokaa ziwe safi. Ni lazima kama unafanya biashara kwenye duka uwe na kibandani, mwisho wa siku umthamini kibandani.
Kwa kama sisi wanufaika wa kwanza, kama ambavyo Mheshimiwa Rais alielekeza, sisi ndio wenye mradi, tuhakikishe kwanza sisi tunapata maji kwa ufasaha.
Utaona kwenye eneo la wageni leo watu wanafanya vizuri kwa sababu wamekubaliana na utaratibu wa mkandarasi, lakini pamoja na kufanya vizuri, wanapita sehemu wanahitaji kumlipa, na hizi tozo zinazolazimishwa zipo kisheria, na kisheria tuliandaa miundombinu.
Kwa hiyo niwaombe DAWASA waongeze spidi katika utekelezaji wa mradi huo. Lakini lingine kubwa sana ambalo lililalamikiwa na wananchi, maeneo mengi ambayo hayajaendelezwa. Na ni kweli tumepita tumeona mapori ni mengi, na tangu nilivyoanza ziara nilitoa rai kwenye wale wote wenye mapori yao katika manispaa yetu ya Kigamboni wayaendeleze.
Kwa hiyo niwaombe tubadilike ili mambo yaende vizuri.
Na niliwaambia kuendeleza sio lazima kujenga nyumba, unaweza ukapanda miti, unaweza ukafyeka, unaweza ukapanda mapapai na kadhalika. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba wenye mapori, na mkurugenzi mtendaji alishatoa tangazo kwamba watu wote wenye mapori wanatakiwa kuja halmashauri kuelezea ni kwa nini mapori yao hayajaendelezwa mpaka sasa hivi, watupe sababu za msingi, kwa sababu sheria ya ardhi ya mwaka 1999 91 kama sijakosea inaturuhusu sisi halmashauri kuyarudisha maeneo ambayo tumewapa watu. Mwenye hati anatakiwa akipewa akiwa na eneo lake kwa miaka 3 aliendeleze. Asipofanya hivyo, sheria inaturuhusu kuchukua. Ambao hawana hati, kuna inaturuhusu kumfidia na kuchukua maeneo yao. Sasa sisi hatutaki kufika huko, tunawaomba
Makala naye anaitwa Mitaro.
waendeleze mapori yao. Mapori yao yanasababisha changamoto nyingi sana ambazo wananchi wanakutana nazo.
Pia Simon Mwambe ameshauri kuhusiana na ishu ya vumbi na mpango wa mfupi.
Kwa hiyo sisi tunataka mapori yao yaondoshwe. Lakini jambo lingine ambalo ningependa pia kulitumia fursa hii katika ziara yetu, tumetembelea tumeona kwamba Kigamboni ina fursa kubwa ya utalii.
Wakati tunasubiria utekelezaji wa mradi wa jamii ya JPP na kuhusiana na swala la barabara ambayo ipelekee
Naomba nitumie fursa hii kuwaomba wawekezaji wote wanaojihusisha na masuala mazima ya utalii. Tunawakaribisha sana na tupo tayari kushirikiana nao ili tuweze kuiendeleza Kigamboni yetu.
Mkuu wa wilaya pia hatujapona, tuna miradi miwili.
Mapori yamekuwa yakisababisha cha kwanza sehemu inakuwa iendelei.
Mradi wa kwanza unaopitisha barabara ya Urasa ambapo sasa hivi utaona katika changamoto zote hizi itakuwa inajibiwa na hii miradi.
Ukifika Pemba Mnazi, yani bado pako chini, na ni kwa sababu watu wana maeneo hawajaendeleza. Kukiwa hakujaendelea, hakuna mtu ataenda kufungua biashara kule, hakuna kitu kitaendelea.
Mradi wa Urasa tuna mpango wa madafu kutengeneza ujenzi wa mitaro mita 500 ambapo kwenye miji maji yatakuwa yanaenda mpaka bati pamoja na ujenzi wa mitaro.
Ndio maana tunataka mapori yale yaendelezwe ili maendeleo yakue na uchumi ukue. Na tukizungumzia swala la kivuko, mwananchi aliyetoa changamoto yake, tumeingia kwenye huu mfumo wa kulipia kwa kadi. Yeye anaomba turudishe ule mfumo wa zamani wa stakabadhi.
Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye hatua za kidigitali, tumetoka hatua ya stakabadhi tuko kwenye digitali.
Tuna ujenzi wa mita 60. Pamoja na hilo, kuna hii barabara ambayo umenipa elimu kwa mama Mheshimiwa mpango wa kujenga mita 18.
Mimi nadhani tungesimamia hapo kwamba tuboreshe labda huduma, tuangalie changamoto ambazo ni ndogo ndogo, lakini tubaki kwenye mfumo ambao tumekuwa nao ambao ni mzuri zaidi, tuendelee tu tuuboreshe.
Pamoja na hilo.